Yes, bwana nimeona bwana uko vizuri lakini.
Ndio maana yake safi kabisa. Leta habari.
Fresh. Bwana mimi na wewe tunatokea bara nini maana yake naona Kiswahili tunaendana hivi.
Ndio yale yale unayojua tena. Ndio kule kule kwetu.
Wewe mtu wa Tanga?
Hapana. Dar es Salaam.
Mtu wa Dar es Salaam?
Eh.
Watu wa Dar es Salaam hawavai misuli bwana.
Tumekuja wapi huku? Tumekuja wapi huku?
Ashi wangu na msuli, alafu msuli anataka kudondoka huko.
Unapokuja huku lazima unaendana na mazingira ya huku jinsi yalivyo. Ehe, ndio maana yake. Ehe.
Umetisha sana. Bwana, dakika ama masaa machache yajayo tunaenda kumshuhudia hapo mwananchi.
Ndio.
Na leo nimekuona hapo una braki kushoto, una yellow huku kulia. Bwana, mimi nataka nijue kwanza ubunifu huu hapa. Ulienda kununua jezi ama ilikuwaje kuwaje?
Hizi ni jezi mbili nimenunua tofauti. Jezi mbili tofauti nimenunua nikazipeleka kwa fundi, tukafanya mchakato na fundi tukazitengeneza ndio zikatoka mfumo huu.
Okay.
Eh.
Kitu gani kilichokushawishi?
Mahaba makubwa juu ya timu yangu ya Yanga Afrika. Ndio maana yake hiyo. Asante kabisa.
Bwana wa Ethiopia bwana, wale wa Habesha wanakuambia wanakuja kupindua meza hapa.
Hao labda wanakuja kupindua jamvi. Jamvi sio meza.
Jamvi si mmelikalia watu na misuli yenu.
Ndio hapo sasa ndio haiwezekani. Ndio maana nimekuambia kama wanaweza waje wapindue jamvi wakati watu washakaa inapinduka jamvi. Halipinduki. Basi ndio hawezi. Ndio maana yake. Wewe mziki ule wewe Muethiopia gani au Mwabeshi gani? Anaweza sisi akaja akatunyanyasa hapa kwetu.
Habeshi kaka, lakini sio watu poa.
Wanajua kupiga pasi. Sasa kupiga pasi sio sehemu ya mpira. Mpira ni magoli. Sasa sisi bahati mzuri kule kwao au bahati mzuri kwao, bahati mbaya ikawa kwetu kidogo tumefunga goli moja. Lakini hapa wamekuja machinjioni, tunakuja kufyeka. Yaani leo ni siku ya kufyeka.
Bwana, kwa muonekano jinsi ulivyo unaonekana nadhani umepata vitu fulani hivi kutoka kwa wenyeji wa hapa bwana. Manukato manukato, kunukiza nukiza, kuchoma choma udi nini, umefanya hicho kitu?
Hayo hivyo vitu vya kawaida.
Umeshachoma udi?
Vitu vya kawaida hivyo. Kunapokuwepo na shughuli kubwa kama hii, vitu kama hivyo jambo la kawaida.
Lakini mmeshinda ugenini, kwa nini udi uchomwe?
Vya kawaida, ni asili yetu. Vitu kama hivyo, yani hiyo haijalishi uko wapi, uko wapi, tunafanya vitu kama hivyo.
Bwana, goli la mama leo tutegemea leo tunaondoka na milioni ngapi?
Bwana, huu mzigo tunaumaliza. Huu mzigo tunaumaliza. Huu mzigo tunaumaliza. Lakini msemaji wetu aliongea. Kuna hawa jamaa zetu kidogo wanatakiwa wafanyiwe fair. Kwamba hata kama wakipata kona mbili wapate 100,000, wakipiga chenga tano kwa pamoja wapate 200,000, wakipiga pasi 10 kidogo wapate 10,000. Ingewasaidia kidogo kwa sababu kufunga magoli hawawezi. On target hata moja hawana. Kwa hiyo kidogo wakipata hata hiyo, ikiwezekana hata kwenye on target wakipata 150,000, uongo kidogo.
Umewaona lakini wapinzani wao jinsi walivyokuja kuja airport.
Hiyo sio tatizo. Wamekuja na mabouncer tumewaona na nini, lakini sisi bana, unajua hao bana tusiwazungumzie sana.
Wamekuja bwana,
Kwa sababu sio wakasema oh, sisi tunaologa, sisi tunafanya nini, tuwaache. Sisi tuzungumze haya ya kwetu hapa. Tunamaliza leo shughuli hapa. Hao ya kwao kesho watajua wao wenyewe.
Lakini wanasema kwamba uchawi bwana uvuki bahari bwana, uvuki maji bwana.
Sisi tunategemea uchawi, sisi tuna kikosi bwana.
Umeniambia umechoma udi kaka.
Hiyo ni dua, jambo la kawaida. Kwani dua kumwomba Mwenyezi Mungu ni uchawi?
Ni dua tu kawaida.
Ndio maana yake.
Okay. Nikajua mambo yao ya pwani yale.
Dua hizo ni jambo la kawaida unapomwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo aliyetuumba sisi. Na yeye ndo anatupangia kila kitu. Kwa hiyo na ukimuomba, na ametuambia tuwe tunamuomba kwa kila jambo. Kwa hiyo tunatekeleza wajibu wa kumuomba.
Bwana, leo first 11 yako leo ungependelea nani ambaye aanze pale mbele pale? Prince Dube ameonekana kuwa na kigugumizi sana.
Prince Dube hana kigugumizi. Prince Dube yuko vizuri sana. Unajua kwenye mpira wa miguu vitu kukosa magoli ni jambo la kawaida. Yaani kama ingekuwa inawezekana kwamba kwenye mpira wa miguu kila nafasi ukipata unafunga goli, basi singekuwa zinapatikana goli mbili, goli tatu. Ungesikia goli 20, goli 30, lakini unaweza kukuta timu imetengeneza nafasi tano inafunga goli moja au goli mbili. Kwa hiyo kukosa goli ni jambo la kawaida, sio jambo geni sana ionekane kwamba eti Dube mi Dube bado namuona bonge la mchezaji na yuko vizuri na uhakika leo hapa atatufanyia shughuli yetu.
Bwana, tukutane saa 2:15 ndani ya uwanja wa Amani.
Inshallah.
Bwana, shikilia msuli huo.
Haina tabu.
Shikilia msuli.
Huwa udondoki ubaba. Huu. Prince Dube yupo, Pacome yupo. Unadondokaje bwana msuli?